One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Industry Online kwa Mike Digital kama digital taka niite Allen kwa akili nyingi, na leo niko na Ezra msanii mkubwa hapo kwetu Nyarugusu Camp, tunakwenda kupiga naye mastori. Na kama ni first time fanya kusubscribe kuna comment la kwanza kupata taarifa zetu zaidi. Leo kuna kamera director Sake. Kaa ready kusikiliza Ezra atakachokiongea. Mambo vipi brother?
Safi kama kawa.
Kama kaa. Mambo gani nasemaje?
Tunamshukuru Mungu tumepoa ndugu yangu.
Unyama.
Unyama sana.
Labda mishe zinasemaje?
Tunamshukuru Mungu bado bado ndo tumechili humu nini. Ya, tunaelewa tena.
Mbona unakuwa unapoa, yani unapoa fulani hivi?
Tutafanyeje ndugu yangu? Ni kama hivyo tuelewa tu mazingira ndugu yangu.
Ndo life yenyewe.
Ndo life inavyosema hivyo.
Labda unakuta mahali hapa labda unafanya nini au una issue gani?
Labda ungerudilia swali mwanangu kuelewe kidogo.
Ya, ningetamani kujua kufahamu haya maeneo unafanya nini.
Hapa ni nyumbani mwanangu.
Ndo home hapa diwani.
Yeah.
Yes, kwa nani yako labda tungetamani kujua kindani zaidi.
Hapa ni kwa Maza.
Kwa Maza.
Yeah.
Maza kabisa aliyekuzaa.
Hamna mamangu mdogo.
Mama yako mdogo.
Yeah.
Toka mama yako afu yeye akapata.
Unyama.
Yeye ndo hivyo kabisa.
Yeah.
Home penyewe nakuta home mazingira nyumbani.
Ndo kama hivyo mwanangu, yazoee tu, si mazingira ya nyumbani.
Yeah. Yani ndo maana upo, yani unatulia kabisa, una relax. Sema nini leo tungetaka kufahamu maisha yako ya kazi yako ya muziki. Labda unakumbuka ngoma yako ya kwanza kutoa?
Yeah, nakumbuka.
Unakumbuka vizuri kabisa.
Yeah.
Na nani alikupatia idea ya kutoa ile ngoma yako kwanza wewe kuanza kutoa?
Alikuwa ni rafiki yangu, ashaenda Marekani.
Yeye ndo alikupatia idea.
Yeah.
Na labda unaweza ukatupatia utambo kidogo wa ngoma ya kwanza kuitoa.
Yeah, inawezekana.
Tamani kukumbushia kidogo enzi za zamani tukasikie.
Yeah, sio mbaya man.
Yeah, hata ukishika mic haina shida.
Yale maumivu ulioniacha nayo mimi bado sijapona. Please rudi nyumbani mwenzio niko nimemisi kukuona. Ae, najua nimekosea, naomba unisamee. Na usije kunipotea ukanitesa bure we. Ya, kidogo tu mwanangu.
Yes, unatisha sana.
Ya.
Umeoa. Yes, labda ulijuaje kama una kipaji cha kuimba sasa?
Unajua unavyoishi ndo utagundua vitu vingi ndani yako.
Yeah. Yeah.
Ya, mazingira, kutokana na mazingira unavyoishi.
Yeah. Yaani ulijuaga tu una kipaji.
Ya, nilijuaga.
Ulijuaga haja watu hawajaelewa mpaka sasa blaza.
Yaani nilijuaga kutokana ninavyoishi na watu.
Yeah.
Alafu na vitu ambavyo mimi nilikuwa navifanya.
Ulikuwa unavifanya. Yes. Labda ngoma yako ya kwanza kufanya vizuri ilikuwa ngoma gani?
Ngoma yangu ya kwanza kufanya vizuri,
Yeah.
collab au ngoma yangu tu?
Yaani ngoma hata collabo au ngoma yako yote ni vizuri, hamna shida.
Collab ya kwanza kufanya vizuri ilikuwa collab ya The Super Music na True Music.
Yeah. Ndio ilikuwa ya kwanza kufanya vizuri. Na kwenye ngoma zako za zamani mpaka sasa, ngoma gani ambayo inashikilia account yako?
Tuseme tu ni ile collab ambayo nilifanya mimi na Nyago.
Yeah.
Yeah.
Na Nyago peke yake au vipi?
Hamna, na Nyago na Folo.
Nyago na Fall. Kabisa ndo ngoma ambayo inashikilia account yako mpaka sasa.
Yeah.
Kuja ngoma nyingine ya kuipindua mpaka hivi tunavyoongea.
Unakuja mawe.
Unakuja vitu vikali.
Yeah.
Yaani ndo moto kabisa.
Moto juu ya moto.
Labda mpaka sasa una kitu gani kipya?
Na vitu vingi na soon nataka niachie amapiano fulani hivi nini. Si unajua tena.
Yeah, mambo ya umo. Waachie watu wasikie moto.
Unyama unakuja.
Yes. Ila una ngoma hivi ushawahi kuposti na wiki au siku kadhaa?
Ya, ipo.
Hiyo ngoma kwa maendeleo yako unaweza ipoje?
Ngoma yangu niseme tu Mungu hajajalia haijaenda viral sana.
Yeah.
Ila nikizani tu kuna mengine anakuja, nikizani Mungu atabless, mambo atakasa.
Yes. Mpaka sasa kuna watu wanajiuliza mbona blaza na tufichie ngoma nini sisi hatujaipata? Tunasema tusikie hata kidogo atakayoimba ngoma yake mpya ambayo anayo out mpaka sasa.
Okay, inawezekana mwanangu.
Yeah, haina shida, mic yako hapo blaza.
Najua wewe ndo ulinifanya nikupende, moyo na mwili vyote vikaja kwako, na maumivu ya mapenzi sikuyasikia, nilivyokupenda kabla wiki ukadisappear. Nakumbuka kuna mengi tuliyapanga dia, ikipita one day au ikifika one day tutafunga ndoa pia.
Yes. Yeah.
Ni nini kilichokufanya uende?
Kama ni utajiri siningebeba zege, ningelipwa pesa nikupe upendeze.
I say.
Waidali mbona uliniacha mwenyewe?
Yeah. Labda blaza umeoa sana na umetisha. Labda mpaka ukapata idea ya kutunga ngoma ilikuwaje? Umeachwa vipi?
Hamna bro, ni vile tu napendaga nyimbo za mapenzi.
Yeah.
Najua hii hapo unaweza kaitunga kwenye tuseme kwenye ukiwa kwenye mudi fulani nini.
Yeah.
Yes, unaelewa, si watu tunatongoza sana ndugu yangu.
Ndio maana nikauliza kwa sababu ngoma inagusa, tukiangalia ngoma inatouch hadi kwenye mioyo ya watu. Ndio nikauliza bro, umeachwa mpaka ukakuja ukawaza idea ya kutoa ngoma vipi?
Hamna, sijaachwa.
Yeah, ila kilichokupa shauku ya kuunda ngoma ilikuwa nini?
Yeah. Ni kuona tu, yani nilijisikia nitunge tu hiyo nyimbo.
Yeah. Ukajisikia kabisa.
Yeah.
Ila hakuna kuachwa vipi, ujisikia acha leo nitunge ngoma ya aina ya kuachwa.
Yeah, nimejisikia hivyo nitunge nyimbo ya aina ya idea kama ya kuachwa achwa hivi.
Ya kuachwa fulani hivi.
Yeah.
Hakuna aliye kupatia hata idea fulani au kukuambia mwanangu ingiza hivi?
Hamna.
Yaani wewe peke yako. Labda tungependa tujue kwenye kazi yako ya kimuziki ushawahi kumtrendisha mtu gani au ukamfanya aonekane kimataifa kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye muziki niseme nimemtrendisha sister.
Yeah.
Wengi wanamuona japokuwa yeye sio mwanamuziki, ni mtu anafanya tu challenge.
Yes. Yeah.
Yeah.
Kuna watu wanajiuliza huyo sister ni nani, tunatamani kujua jina lake.
Huyo ni Mary.
Mary.
Yeah.
Yes, bimdada Mary.
Yeah.
Ametoka kupitia kwako sasa wewe.
Kwangu mimi ndo nimemtoa.
Yeah, mpaka sasa bado anarindima sana mtandaoni.
Yeah, na ndo anakuja sasa tena kuua.
Na unajisikiaje kuwa bimdada Mary akiwa kidedea kwenye mtandao?
Inakuwa ni unyama, maana mtu anatakiwa ajitengeneze awe pesa.
Yeah.
Maana hata ukijitengeneza wewe mwenyewe, kuna watu wengine watahitaji matangazo kutoka kwako, lazima wakulipe, hautafanya kazi ya bure.
Yes.
Ndio maana kujitengeneza kuwa pesa.
Yeah. Labda ikatokea kuna mtu fulani anataka kumchukua bimdada Mary, anataka amweke kwenye lebo yake, itakuwaje?
Kwanza haiwezekani.
Yeah.
Na sidhani kama itatokeaga.
Kwa nini sasa?
Yeye sio mwanamuziki.
Just sio mwanamuziki, muonekano wake mwenyewe unaridhisha.
Muonekano ndo kama alivyo vile unavyoona.
Yeah.
Lakini hawezi akaingia kwenye lebo ya mtu mwingine, hapana.
Hawezi kwa sababu hajui kuimba au vipi?
Sio kwamba hajui kuimba.
Yeah.
Yaani kuna mambo mengine hawezi akayafanya.
Hawezi akafanya.
Yeah.
Sasa kama muziki.
Kama muziki hawezi akafanya.
Yes.
Ila challenge anaweza.
Ila challenge anaweza. Alafu akatokea mtu mwingine akataka amfanyie challenge ngoma yake, inakaje sasa?
Inawezekana kwa sababu ameshajitengeneza kuwa pesa, lazima yule jamaa atamlipa.
Labda tuachane na mambo ya kimuziki tuje kwenye masuala ya kazi. Kutoka nje ya kimuziki unafanya kazi gani nyingine?
Kutoka nje ya muziki mimi nafanya napiga picha.
Unapiga picha.
Yeah.
Ilikuwaje unaimba muziki afu huko tena unapiga picha?
Ni vile tu ni mazingira ambayo nimejitengenezea mwenyewe.
Yana kazi tegemezi sana kwenye hizo kazi zako mbele ni kazi gani hapo?
Mimi napenda muziki sana kuzidi picha.
Unapenda muziki.
Yeah.
Na kwenye kazi yako ya muziki hiyo unayoipenda wewe unatamani kuwa kama msanii gani duniani?
Duniani
Yeah.
ushamsikia Alan Walker?
Ala, unamjua sana.
Huyo ndo mtu ambaye napendaga kwenye muziki wa kidunia, wa hapa Bongo.
Yeah. Yeah.
Blaza, unamjua Blaza Mondi nini Unyama?
Nasibu.
Nasibu Abdul.
Labda mpaka sasa unatamani kufanya collab na msanii gani hapa kwetu Nyarugusu kama?
Kwa hapa bado, maana sijaona msanii wa kufanya naye kazi kwa sasa, lakini yeah.
Yeah. Hujaona.
Kwa sasa natazamia nje.
Nje ya nchi.
Hamna nje ya nchi.
Nje hapa hapa kwetu Tanzania hapa.
Humu hapa hapa kwetu Tanzania kuna msanii nataka nipige naye collab.
Hauwezi ukatuibia siri kidogo, yani ukiongea hata polepole hata ratiba watu usikia nani.
Hamna hata msanii mwenyewe nitafanyia surprise.
Watafanya surprise. Ila tu si
Yaani kuna msanii wa hapa Tanzania nataka nifanye naye collab. Alafu hiyo collab iende kimataifa.
anayejulikana Yeah.
Yeah.
Alafu tutegemee mwezi gani?
Nikizani mwezi wa 8 inawezekana.
Mwezi wa 8.
Yeah.
Tuwe ready kabisa tusubirie. Oh, hamna shida, labda neno moja kwa mashabiki zako wanaokutazama mpaka sasa.
Neno moja niseme tu kwanza, wasikose kufuatilia TV ya One Day Yes.
Yeah.
Pia wasikose kuingia kwenye channel yangu ya YouTube, kusubscribe, like na comment, pia na kushare.
Labda jina ya channel yako ya YouTube inaitwaje?
Ukiandika Dogo Ezra utanipata.
Dogo Ezra kabisa. Inaonekana pale una sub nini mambo yanakaa poa.
Yeah.
Asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Industry TV Online, ulikuwa nami mwanzo mwisho mpaka sasa. Ni ule ule Alien mtu mwenye kelele nyingi aliye kwenye kamera director Sake.
Ukipenda kupata mengi zaidi, mengi matamu yanayofurahisha, njoo usubscribe kwenye channel ya One Day Yes TV, utapata matamu yajayo yanafurahisha. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.